Habari, mimi naitwa Dr. Gwantwa na leo ningependa kuzungumza na wewe kuhusu jambo muhimu sana au kitu muhimu sana ambacho tunahitaji katika maisha yetu ili tuweze kuishi kila siku. Kitu hiki ni chakula. Chakula tunachokula kinatusaidia katika kujenga miili na kutupatia afya pia. Lakini pia chakula tunachokula kina viini vidogo sana. Viini hivi huitwa virutubisho. Miili yetu huhitaji virutubisho vilivyoko katika chakula ili kuweza kukua wakati wa utoto na pia kuendelea kuwa na afya na nguvu wakati wote wa maisha yetu. Virutubisho hivi pia hutumika katika kutufanya tuwe na afya, kuepusha na magonjwa pamoja na kutibu majeraha na vidonda pia. Tunahitaji pia virutubisho hivi ili kuweza kufanya kazi mbalimbali za mwili kama vile kupumua, kutembea, kuona, kuongea. Kila kitu tunachofanya mwili wetu inatokana na virutubisho ambavyo tumekula katika chakula. Misuli, ngozi, mifupa, vyote hivi vinajengwa na virutubisho hivi. Kwa ujumla, virutubisho hivi ni muhimu kwani ndivyo ambavyo vinajenga na kutia nguvu mwili ili tuweze kuishi. Miili yetu hupata virutubisho hivi kutoka kwenye chakula tunachokula au kunywa. Virutubisho hivi hufyonzwa mwilini kwa kupitia mfuko wa tumbo au utumbo, na baada ya hapo kusambazwa mwilini kote kwa kupitia mishipa ya damu. Sehemu ya chakula ambayo hatuihitaji au ambayo haifyonzwi inabaki kwenye utumbo na baadaye inatoka nje kwa kupitia haja kubwa. Virutubisho vya muhimu kwa miili yetu vinaweza kugawanywa katika makundi sita. Makundi haya ni wanga, protini, mafuta, vitamini na madini na maji. Kula kiwango kinachotakiwa kutoka katika kila kundi hujenga mlo kamili. Hii ni muhimu kwa ajili ya kujenga miili yetu. Kundi la kwanza tutakaloongelea ni vyakula vya wanga. Vyakula hivi ni muhimu kupatia mwili nguvu ya kuweza kufanya kazi pamoja na kufikiri. Mifano ya vyakula hivi vyenye wanga kwa wingi ni kama vile mahindi, mchele, ngano na mtama. Pia vyakula vingine ni viazi mviringo, mihogo pamoja na viazi vitamu. Tunapata wanga kwa wingi pia kutoka kwenye maziwa, mboga za majani na matunda pamoja na aina mbalimbali za maharage. Tunapokula wanga zaidi ya kiasi kile ambacho mwili unahitaji, mwili huhifadhi kiasi kinachobakia kama mafuta. Mafuta mengi mwilini sio mazuri na yanaweza yakakusababishia magonjwa mbalimbali kama vile kisukari, shinikizo la damu na hata magonjwa ya moyo. Kuna aina za vyakula vya wanga ambazo ni nzuri kwa miili yetu na nyingine sio nzuri. Vyakula vyenye wanga kwa kiasi kikubwa vinaweza vikachangia kutupatia magonjwa kama vile kisukari na magonjwa ya moyo, na pia sio nzuri kwa afya zetu. Vyakula vyenye wanga kwa wingi na ambavyo sio vizuri kwa afya zetu ni kama vile viazi, mihogo na aina mbalimbali za magimbi. Pia vitu kama soda, biskuti, pipi na peremende, bia pamoja na pombe kali za aina mbalimbali. Zote huwa na wanga ambao sio mzuri kwa afya yetu, na pia vyakula hivi vinaweza kusababisha kuharibu meno na baadaye kuishia kuwa na matundu kwenye meno. Vyakula vinavyosindikwa ama kukobolewa huwa na aina ya wanga ambayo haina virutubisho vya kutosha. Vyakula hivi huonekana vyeupe na wakati mwingine kuwa na ladha nzuri zaidi. Wakati wa kutengeneza vyakula hivi unapokuwa ukikoboa ama wakati wa kusindikwa, virutubisho vingi hupotea na hivyo kufanya vyakula hivi kutokuwa na faida nzuri mwilini. Aina za vyakula hivi ni kama vile mkate mweupe, tambi nyeupe, unga wa mahindi uliokobolewa na kusagwa, sukari nyeupe pamoja na mchele mweupe. Kwa hivyo basi, ni vyema kupunguza ulaji wa vyakula vilivyosindikwa ama kukobolewa, mihogo, viazi na aina mbalimbali za magimbi. Pia tuache kabisa kutumia vyakula kama vile soda, biskuti, pipi pamoja na peremende, bia na aina zote za pombe kali. Tukumbuke wakati wote kwamba soda, Biskuti, pipi na peremende, bia, pombe kali na aina zote za pombe havina faida kabisa katika miili yetu. Watu wanene mara nyingi huwa wamekula vyakula hivi zaidi ya inavyotakikana. Kwa hivyo basi, kuangalia kiasi cha viazi unachokula na pia kuacha kabisa kunywa soda au kula pipi pamoja na peremende na kuacha kutumia pombe ni njia madhubuti ambayo itakusaidia wewe kurudi katika uzito unaotakikana. Hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na unywaji wa pombe. Endapo utaamua kutumia pombe, basi ni vyema kwa afya yako ukanywa kinywaji kimoja tu kwa siku kwa mwanamke na kutozidisha vinywaji viwili kwa siku kwa mwanaume. Ninapozungumzia vinywaji, ninazungumzia chupa ya bia yenye ujazo wa mililita 350 au glasi ya mvinyo yenye ujazo wa mililita 150 au kijiglasi kidogo cha pombe kali chenye ujazo wa mililita 40. Wamama wajawazito kamwe wasitumie pombe, kwani hii ina madhara makubwa kwa mtoto aliyepo tumboni. Kuna aina nyingi za wanga ambazo ni nzuri kwa miili yetu, na kula hivyo linaweza kusaidia kuepusha magonjwa kama vile kisukari, saratani, magonjwa ya moyo na mengineyo mengi. Aina hizi nzuri ni kama vile mboga za majani, matunda, nafaka ambazo hazikukobolewa na maharage. Matunda ni sehemu tamu ya mbegu ya mimea inayoliwa. Mboga za majani hutoka katika sehemu nyingine ya mmea kama vile shina, majani au mizizi. Mifano ya matunda ni kama vile matikiti maji na jamii yake, matufaa, machungwa, matunda damu, forosadi, maembe na ndizi mbivu ama ndizi mzuzu. Pia matunda yaliyokamuliwa ni chanzo kizuri pia cha wanga. Endapo utaamua kununua maji ya matunda au juisi ambayo imeshatengenezwa na iko kwenye chupa, hakikisha chupa yako inaonyesha kwamba juisi hii ni 100% juisi tu iliyotengenezwa kwa matunda na hakuna sukari iliyoongezwa katika juisi hiyo. Mifano ya mboga za majani ni kama vile kabichi, mahindi, pilipili hoho, bamia, michega, parachichi, nyanya, spinachi, matango na karoti. Ukiangalia meza hii jamani, si mnaona inapendeza sana? Kwa kweli vyakula hivi ni vitamu sana. Matunda na mboga za majani ni vyakula muhimu kuliwa kila siku. Vyakula hivi vinaweza kutusaidia kutuepusha na magonjwa mbalimbali yakiwemo ugonjwa wa moyo, kiharusi na hata baadhi ya saratani. Inashauriwa kwamba nusu ya chakula unachokula kila siku kiwe ni mboga za majani na matunda. Ili kufanikisha hili kwa urahisi, jaza nusu ya sahani yako kwa mboga za majani na matunda kila unapopakua chakula. Nafaka nzima ni chanzo kizuri pia cha wanga. Ninaposema neno nzima, namaanisha kwamba mbegu yote imeliwa. Mbegu hii inaweza ikawa imepondwa, imesagwa au imetwangwa, lakini bado tunaita nzima kwa sababu kiini na makapi vyote vinaliwa. Hii ni tofauti na mbegu ambazo zimekobolewa, kwani katika kukoboa na kutengeneza kunasababisha mbegu hii kupoteza virutubisho vyote vya muhimu. Hivyo ni vizuri kwetu kwa kula mbegu nzima bila kuikoboa. Nafaka nzima ni chakula cha manufaa na hupaswa kuliwa kila siku. Robo ya sahani ya chakula unachopakua iwe imewekwa vyakula ambavyo vimetengenezwa kutokana na nafaka nzima. Mifano ya nafaka nzima ni kama vile maburga, mchele, mtama, ngano, unga wa dona wa ugali pamoja na quinoa. Vyakula vya jamii ya kunde pia ni chanzo kizuri cha wanga. Vyakula hivi ni kama vile maharagwe, masoo, njugumawe, dengu na aina zote za maharagwe mchanganyiko. Vyakula vyote hivi vina virutubisho vizuri na tutavizungumzia zaidi baada ya muda mfupi. Matunda, mboga za majani, nafaka nzima na vyakula vya jamii ya kunde Pia vina aina maalum ya wanga ijulikanayo kama nyuzinyuzi. Nyuzinyuzi hizi hazifyonzi mwilini na hubakia kwenye utumbo. Hazina virutubisho vyovyote, lakini ni muhimu kwani husaidia kulainisha choo. Unaweza kuona kuwa kundi la vyakula vyenye virutubisho vya wanga ni kubwa na lina vyakula vingi vya aina mbalimbali, yakiwemo matunda, mboga za majani, nafaka nzima na vyakula vya jamii ya kunde. Kumbuka, kila mara unapopakua chakula chako kwenye sahani yako, jaza nusu ya sahani matunda na mboga za majani na robo moja iwe ni vyakula vilivyotengenezwa kwa nafaka nzima. Hii itakusaidia wewe kupata vyakula vya wanga vizuri kila mara. Sasa tuzungumzie aina ya chakula ambayo utaweka kwenye robo ya mwisho ya sahani yako. Kwenye robo hii ya mwisho ya sahani yako utaweka chakula cha aina ya protini. Vyakula vya protini ni muhimu mwilini na husaidia kujenga mwili. Vyakula hivi hutusaidia kukua na kutufanya tuwe imara. Tunahitaji vyakula vya protini ili kuweza kujenga misuli, mifupa, ngozi na hata damu. Na unajua ni jambo gani ambalo watu wengi hawalijui? Nywele na kucha zinajengwa kwa vyakula vya protini. Vyakula vyenye protini kwa wingi ni vile vitokanavyo na wanyama kama vile nyama, mayai na maziwa. Nyama ya ng'ombe, samaki, nyama ya kuku, mbuzi au nyama ya nguruwe, vyote ni vyanzo vizuri vya protini. Pia vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile maziwa ya mgando, siagi ama jibini, vyote ni vyanzo vizuri vya protini. Protini hupatikana pia katika vyakula vitokanavyo na mimea. Vyakula hivi ni kama vile njugumawe, masoo, maharage mchanganyiko, dengu, maharage ya soya na hata unga wa soya unaokunywa kama kinywaji ama kuongeza kwenye chakula, vyote ni vyanzo vya protini. Mtama na amaranta ni chanzo kizuri cha protini pia. Nataka kusisitiza kuhusu mlo wa wali na maharage. Mtu anapokula mchanganyiko huu wa wali na maharage kwa pamoja, hupata idadi ya protini sawa na ambayo angepata endapo angekula nyama. Kuna aina za mbegu ambazo pia huwa na protini. Aina hizi ni kama vile karanga, korosho, lozi na alizeti. Mbegu hizi pia huweza kutengenezwa katika siagi. Vyote kwa pamoja ni vyanzo vizuri vya protini. Inatupasa kula vyakula vya protini kila siku ili kuweza kujenga na kukuza miili yetu. Kumbuka, robo ya sahani ya chakula unachopakua iwe imetengenezwa na vyakula vya protini. Vyakula hivi inaweza kuwa ni nyama, samaki, siagi, jibini, maziwa au protini itokanayo na mbegu kama vile maharagwe, dengu, choroko, njugumawe na nyinginezo. Endapo hauna nyama, kumbuka kwamba unaweza ukala wali na mboga inayotokana na vyakula vya jamii ya kunde, na vyakula hivi kwa pamoja vinakupatia protini sawa na mtu aliyekula nyama. Kundi la tatu la virutubisho ni aina ya mafuta. Vyakula vya mafuta hutupatia nguvu na joto mwilini. Vyakula vitokanavyo na wanyama kama vile nyama, maziwa, mayai, siagi, samli na jibini huwa na mafuta kwa wingi. Pia vyakula vya mimea kama vile karanga, maharagwe ya soya na alizeti vyote huwa na mafuta. Wakati mwingine karanga inapotengenezwa kuwa siagi au alizeti kupondwa kuwa mafuta, bado huendelea kuwa na mafuta kwa wingi. Pamoja na kwamba mafuta ni chanzo kizuri cha kutupatia nguvu na joto mwilini, ni lazima yaliwe kwa mpango. Kula mafuta kwa wingi kunaweza kutusababishia magonjwa kama vile kisukari, kiharusi na magonjwa ya moyo. Hivyo basi, ni lazima tuwe waangalifu na kiasi cha mafuta tunachokula katika kila mlo. Sasa tutaongelea makundi mawili ya virutubisho kwa pamoja. Makundi haya ni vitamini na madini. Vitamini na madini ni chembechembe ndogo sana ambazo mwili huhitaji ili kuweza kufanya kazi yake vizuri kila siku.
Kuna magonjwa mengi ambayo tunaweza kupata endapo tunapungukiwa na madini au vitamini. Kuna vyakula vingi ambavyo vinakuwa na virutubisho hivi, lakini hupatikana hasa kwa wingi kwenye mboga za majani na matunda. Na hii ni mojawapo ya sababu kubwa kwa nini tunasisitizwa kula mboga za majani na matunda kila siku. Aina moja ya madini ambayo nataka tuongelee kwa undani zaidi ni chumvi. Chumvi huwekwa kwenye chakula ili kuongeza ladha. Chumvi nyingi zinazopatikana madukani zimewekwa madini yanayojulikana kama iodini. Madini haya ni muhimu mwilini kwani hutusaidia kuepukana na ugonjwa wa goita au tezi la shingo. Kila mara unaponunua chumvi, hakikisha madini haya yameongezwa ili kuweza kuepukana na ugonjwa huu. Nataka ufahamu pia kuwa kula chumvi nyingi kwenye chakula kunaweza kukuletea magonjwa kama vile shinikizo la damu na baadaye ukapata ugonjwa wa moyo na hata kiharusi. Unahitaji chumvi kidogo tu ili kuweza kupata madini ya iodini mwilini. Hivyo basi, ni lazima kuwa na waangalifu na kiasi cha chumvi tunachoweka kwenye chakula. Kundi la mwisho tutakalozungumzia ni maji. Sehemu kubwa ya miili yetu inajengwa na maji, na maji pia huhitajika katika kila kazi ambayo mwili wetu hufanya. Tunapokuwa tukifanya mazoezi au kazi ngumu, maji huhitajika ili kuweza kurekebisha joto la mwili. Tunapoteza maji tunapokuwa tukitoka jasho, tunapopumua kwa njia ya mkojo na hata kwa njia ya haja kubwa. Na hiyo basi ni muhimu kunywa maji kwa wingi ili kuweza kurudishia yale maji yote tunayopoteza. Mtu mzima anashauriwa kunywa lita 2 hadi 3 za maji kila siku. Vinywaji mbalimbali vikiwemo chai au maziwa, vyote vina maji ndani yake na hivyo huhesabika katika kujumlisha idadi ya maji uliyokunywa kwa siku. Vinywaji kama soda kwa mfano, unaweza ukadhani ninywe tu soda kwa sababu inakata kiu na ni nzuri, lakini ukweli ni kwamba soda ina maji ndani yake, lakini pia ina sukari na kemikali nyingine nyingi ambazo ni mbaya kwa mwili na zitadhorotesha afya yako. Hivyo basi, maji ni chanzo bora na ambacho kina gharama nafuu. Tunapokuwa tunafanya kazi za mikono, mazoezi na wakati wa joto, tunapaswa kunywa maji mengi ili kurudishia kiasi cha maji ambacho tunapoteza kama jasho. Wamama wajawazito, wamama wanaonyonyesha pamoja na wazee wote pia wanapaswa kunywa maji mengi kila siku. Hali hatari ya upungufu wa maji mwilini inaweza kutokea endapo mtu hatakunywa maji ya kutosha. Kwa hiyo basi, tunapaswa kuwa makini na kufikiria kwanza chakula tunachokula ili tuweze kupanga mlo kamili utakaopatia miili yetu nguvu na afya tele. Sahani ya chakula unayopakua, nusu yake iwe imejaa mboga za majani na matunda, na nusu iliyobakia igawe kati ya chakula ambacho kimetengenezwa kwa nafaka kamili kama vile ugali wa dona, na sehemu inayobakia iwe ni protini ambayo inaweza ikawa ni nyama au maharagwe. Pia kumbuka kunywa maji ya kutosha. Unaweza ukanywa maji safi na salama ama ukanywa maji ya matunda. Kumbuka kupunguza ulaji wa viazi mviringo zikiwemo chips, na pia acha kabisa kunywa soda na pombe, na uache kula pipi, peremende na biskuti. Unapokula chakula bora kitakufanya wewe na familia yako kuwa wenye afya na nguvu tele wakati wote.